Kaa ukijua hivyo, hiyo ndio ya kwanza na ya mwisho. Mimi siwezi kupatia.
Hakuna.
Sababu
Nakuachia dakika 2 nipatie pete.
mimi sikupatia. Ah, nini? Hai.
Nipatie pete.
Nini mnafanya hapa?
Nipatie pete.
Nini mnafanya?
Hii sweta ndio kio ya huyo mganga. Hiyo queen wako.
Queen wangu.
Hii ni
Ulikuwa unafanyia kazi Queen?
Mimi sijafanyia Queen kazi.
Unafanyia kazi Queen?
Hii nini ni jacket ya hii ni yake, hii ni kio yake.
Eh?
Nini nanitoroka?
Naona kitu kubwa ina happen this side nyingine. Twende.
Lakini mimi sikuwa najua na Queen.
Karo, twende. Hello, hello guys, the boy Beka, you okay? If you okay, type I'm okay pale comment section kama yuko okay. Tuambie why are you not okay, tukupige maombi live. Na hapa niko na siwezi kushikia hii, shika.
Kioko mwenyewe, Kioko oh. Ni Kioko. Ehe, tuko na Beka hapa hivi leo na Karo nyuma ya kamera hapo. So, Beka unasemaje sasa?
Ah, mimi sina maneno. Ongelesha.
Oh, wacha habari. Wala nimewamiss sana, nimewamiss. Nimewamiss anga mno. Ai. Hope mko poa, si ndio?
Eh, umeanza kukaa na kina Brian.
Nimewamiss anga mno. Ai.
Umeanza kukaa na kina Brian. Guys, ameanza kukaa na sisi.
Mimi na lazima.
Mpaka sasa anaongea Kiluhya.
Yeah, mimi najua Kiluhya.
Na pia utufunze Kikamba, acha kucheza.
Nimeona sanya mtaki kufundishwa.
So guys, wacha na update kidogo. Nyuma ya kamera kuna Karo. Karo, sema hi.
Hi.
So, bado nataka niwape update kidogo. Brayo bado ako hospitalini. Brayo bado ako hospitalini anaendelea na matibabu. Let's keep praying for Brayo. Let's keep praying for Brayo. Mambo yake endelee kuwa sawa. Let's support Brayo. Bado tunajitahidi tuone ni jinsi gani tuta raise pesa, tuta raise funds moja mbili tatu, at least tuone kama atatoka hospitalini. But kabla ya hiyo let's have a word of song. Unajua wewe unapenda kuimba, sasa lazima tuimbe alafu ndo tuende tukafanye what we want to do.
Ninayo sababu, oh sababu.
Imba worship. Worship.
Oh, worship. Sasa tuimbe damu ya Yesu, damu
Ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa,
usafisha na nguvu za shetani
zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
damu, damu ya Yesu,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
ya usafi.
Unapenda kuimba ngoma za matanga. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega.
You are, you are. Karo support hapa nyuma. You are,
You are Yahweh, Alpha and Omega.
you are.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama na wakati mwingine tunasema ni asante. Tunasema ni asante kwa ajili ya kibali cha maisha, tunasema ni asante kwa ajili ya kutuongoza hapa na pale Baba Jehova. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya Brayo kuweza kummaintain mpaka wakati huu Jehova. Hata uonja umauti tunasema ni asante Jehova.
Ndio baba.
Tazama Baba, tunasema ni asante kwa kutulinda, kutuongoza mahali hapa Baba Jehova. Kuwa na mlinzi wetu, kuwa guidance wetu kila hatua Baba Jehova, tunasema ni asante.
Ndio baba.
Tazama Baba Jehova, pia nawaleta ndugu zangu akina Kioko hapa, Karo, na mimi mwenyewe najileta mbele zako, katulinde, katuongoze Baba, kwa sababu ni Jehova.
Ndio Yesu.
Nguvu za shetani, nguvu za mapepo takemea katika zizi zikaweze kushindwa.
Ndio baba. Ndio Yesu.
Baba, katusaidie katika mambo yetu na tusema ni asante. Ni hayo machache naomba nikiamini.
Ndio baba. Amen.
Amen. So guys, we want to piga malap kiasi.
Tembea tembea.
Tutembee tembee.
Hata nimekawia hadi nasikia mgongo.
Tutembee tembee, but before tutembee tembee, keep praying for Brayo. Si ndio? Ambia Brayo na support.
Kwa wale watu wenye wanasikia hii sauti, tafadhalini na wasi naomba tafadhali, let's support Brian.
Alafu Karo sikuje usalimie watu.
He's our brother. Tumsupport, wacheni tumuoneshe upendo. So mumsupport. Kuna namba zenye zinakuanga hapo kwa screen. So ama aje Beka, si ndio? Kwa hizo namba support hapo hivi. Brian tunamwombea quick recovery. Sasa tunasikia hali yake bado inaendelea kuwa mzuri. So ni ile mchango yenye mnaendelea kufanya. So unaona nayo ni upendo. So wacha ni introduce Karo, nilete Karo aongee na nyinyi mawili matatu. Karo, ongelesha the Beka Clan family. Wanasema wamekumiss. Hebu ongelesha.
Hello guys, mko aje? Mi niko poa. Sasa nitasema nini wewe?
Ongelesha, waambie kitu yote, kitu yote mzuri.
So, mi na kitu mzuri tu, mi nawapenda.
Wanakupenda.
Nawapenda hata kama mnaniambia vibaya nawapenda.
We.
Na support Brayo.
Kwanza wanasema sauti yako ni poa.
Kuja ushike kamera sasa.
Anasema sauti yangu ni poa.
Sauti yako ni poa.
Ajua alisema mimi ni demu wa Beka.
Ni venye Karo hata hatakangi kuimba. Sauti yake inakuanga poa by that.
Kwa hiyo simbi we.
Unaogopanga kwani?
Hakuna kuogopa.
Sasa enda ushike tu kamera hapo hivi. So, huo ni Karo.
So guys, as I've heard from Karo, tuko na Karo na niko na nani hapa. So tuendelee kuombeana. So twende hivi. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Oh, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Na hapa kuna njia kweli? Pata sioni kama kuna njia.
Unajua kweli.
Hapa sioni kama kuna njia.
Unaona hapa.
Sioni kama kuna njia. So guys, bado tunaendelea kufanya 1 2 3 tuone ni jinsi gani. Tumulike vizuri Karo. So na tunaendelea kufanya maombi mbili tatu tuone what God can do. Tuko tu hapo kuombaomba, kuombaomba ni kwa ajili ya, tuko kwa ajili ya kuombaomba ni kwa ajili ya kuona Brayo kama atarejesha hali yake. So endeleeni tu kuwa na sisi katika maombi, endeleeni kuwa na sisi katika kila kitu, endeleeni kuwa na sisi katika everything, na kila kitu itakuwa sawa.
Yes.
Tunaamini Mungu hatatuacha, Mungu atatenda na Mungu atafanya chochote kitu ambacho sisi binadamu, unaona, ataponya Brayo, unaona, ambacho sisi binadamu labda saying. Wacha tujaribu kuona ni jinsi gani tutaendelea kuombea Brayo, tuone kama atatoka hospitalini at least.
Na kijana. Ah, hiyo pete umetoa wapi?
Mbona unauliza?
Nimeuliza pete umetoa wapi? Nimeuliza swali.
Hii pete ni yangu.
Umepatana na mamako?
Umejuaje?
Si mnaishi Machakos?
Ni kweli.
Hiyo pete si mzuri. Hiyo si mamako, hiyo mamako alikuwa mchawi. Hiyo ndio maana unaonanga hakuna kitu yake ina succeed. Hakuna kitu yake inaendelea. Hiyo pete si mzuri.
Ni kweli.
Si kuna tamekaza utoe hiyo pete.
Eh.
Kwani bado hujaitoa?
Mimi sijaitoa juu zawadi. Hii ni zawadi nilipatiwa na mamangu na mimi naipenda.
Wewe unachukuanga tu zawadi kwa kila mtu. Juu kwa uzuri nasema tu nipatie hiyo pete.
Beka, tuendelee tu na mambo zetu. Eh?
Nasema nipatie hiyo pete.
Wewe mambo ya pete mimi siko. Nyi malizeni mambo zenyu za pete.
Beka tena.
Malizeni mambo zenyu za pete.
Hiyo pete nipatie.
Ah, hii siwezi kupatia. Hii siwezi. Ah, hii si.
Nikiungisha chini utanipatia tu.
Mimi siwezi kupatia hii pete.
Nipatie pete kwa uzuri, sitaki kubishana.
Ndio unaonekana unanijua lakini hii siwezi kupea.
Mimi najua mengi kuliko hadi mara tatu kwako. So nipatie hiyo pete.
Siwezi kupatia.
Nikiungisha chini utanipatia hiyo pete.
Na nikuulize hii pete kwa nini? Kwa nini unaikwamilia? Unajua pia wewe kuna kitu tuelezi na hii pete.
Ndio. Hii zawadi.
Mtu wa pea pete mtu wake. Hiyo ni
Ukipatiwa zawadi na mtu mwenye anakupenda, eh? Hauwezi peana hivyo, unajua?
wewe ndio hii pete. Hii pete ni wewe.
Hii pete si alipatwa ni mganga. Na ndio inafanyanga kitu iendelee vizuri.
Na wewe ni nani kwanza?
Si ulikuwa una fail exam? Si ulikuwa una fail exam?
Ni kweli nilipenda.
Kwani ulipata E?
Je, hiyo tu hiyo pete.
Beka acha kuniheka. Uje umejuaje?
Hapana, wewe muelezee yeye.
Nipatie hiyo pete.
Beka
Ile hii pete ndio imefanya ukapata E form 4 alafu unatuambia hapo.
Nipatie hiyo pete. Kama nimekuingisha chini utanipatia hiyo pete.
hii pete. Sema kweli niliambiwa na mamangu nisijeitoa.
Si kwa sababu alikuwa anataka uishi vibaya.
Sasa mimi hata uniconvince aje, siwezi toa.
Nipatie pete.
Kitu ya kwanza hata ndio hata kama unaonekana wewe sijui ni nabii sijui nani. Mimi siwezi kupatia obvious. Sababu sasa mbona nikupatie? Na mimi siwezi kupatia.
Nipatie pete.
Hii ni zawadi ya mamangu, siwezi kupea.
Naomba nipatie pete. Zawadi hiyo zawadi ni ya kukuua.
Lakini Kioko, tuambie kwa nini unataka kutoa hii pete?
Kuniua tena.
Unajua mimi nimekuuliza, by the way nimemuuliza several times.
Hiyo pete ni ya kukuua.
Kwa nini unataka kutoa hii pete? Hutaki kutujibu.
Nipatie pete sasa kwa sababu utanipa
Hii ni zawadi nilipewa na mamangu. Na akaniambia nisijaitoa.
Mama yako.
Ni inheritance. Mimi yeye ali inherit.
Mama yako ako hai.
So amenipatia kama inheritance. So na mimi hata sionangi ikiwa na big deal yote kwa sababu ni kitu ya kawaida, ni ya kawaida.
inheritance ya uganga ya kawaida kweli.
Ni ya kawaida. Hii kwangu ni kawaida.
Ah, nini niambie, nini kimeendelea kwa maisha yako?
Maisha yangu naona pia nang'ang'ana kama wale binadamu wengine, pambana pambana.
Oh, hufai kung'ang'ana. Hufai kung'ang'ana. Hiyo pete ninakuzuia.
Songa kwa Karo. Kuja hivi, kuja Karo.
Nasema nipatie pete, sitaki kutumia nguvu. Nipatie pete.
Sasa sitakuwa nimekosea mamangu heshima.
Hiyo si heshima, alikuwa alikuroga. Na hakuna kitu yake itaendelea.
Sasa mimi mamangu najua anaombanga sana. Sasa kuroga
Anaomba, kwani mganga anaombanga sana?
mamangu mimi naona tu nikienda tu huko yeye anaomba. Bible hadi iko hapo.
Anaomba sala gani hiyo? Sala gani yenye anaomba?
Si ile kawaida tu venye mtu anaweza omba. Kwani mimi
Hii ni mara mwisho nimekwambia nipatie pete. Kwa siku nakutumia nipatie pete.
tu wa kwanza siwezi kupatia hii pete. Hii pete siwezi kupatia.
Ya pili.
Wewe kaa ukijua hivyo, hiyo ndio ya kwanza na ya mwisho. Mimi siwezi kupatia.
Hakuna.
Sababu
Na kuachia dakika 2 nipatie pete.
mimi sipatia. Ha? Nini? Hai.
Nipatie pete.
Nini mnafanya hapa?
Nipatie pete.
Nini mnafanya? Karo kama hivi, kama hivi Karo. Kama hivi. Nini? Chupa yana pete yenyewe pia na wewe.
Nipatie pete.
Peana pete.
Lakini sio Beka unajua.
Peana pete ya wenyewe mambo yishe. Mtu wa pete yake aende nayo. Peana pete.
Nipatie pete.
Peana. Mimi sitaki kuguza.
Wewe. Na sasa niko sawa.
Peana pete, peana pete, peana.
Umejua? Sasa niko sawa.
Ende uniite mtu wa kamera.
Na umejuaje?
Ende uniite mtu wa kamera.
Hebu nipatie historia. Umejuaje? Beka unajua.
Mimi nimetumwa na Olotioto.
Sasa niko sawa. Nitume.
Na kwa ende uite mtu wa nyuma ya kamera.
Karo.
So, hii mambo kwanza wewe ni nani?
Mimi kwa nimetumwa. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Na kwani unaweka si uko na maji?
Acha kunisongea labda pia uko na dhambi.
Hebu songa.
Mziki. Usikuwe hivyo.
Eh?
Wewe si uko na maji nyuma ya mfuko?
Eh.
Hiyo si ni holy water?
Eh.
Na unaweka je holy water nyuma mfuko? Hiyo nyuma mfuko nyuma iko na ni mbaya sana, ni ishara ni mbaya. Usiweke kitu kwa mfuko.
Sorry. Nilikuwa nimesahau, ni venye kwa nimechoka choka juu ya kutembea sana kwa nani. Uko Brayo uko si.
Hiyo kitu iko na nguvu kuliko vile unafikiria, mara tano kuliko vile unafikiria.
Mhm.
Iko na nguvu kuliko ni zote. Hiyo nguvu, hiyo kitu ina work na imani, inafanya kazi na imani.
Mhm.
Na nasema hiyo kitu huwezi, unafaa kutumia ukiwa na imani.
Hii maji sasa.
Eh.
Mm.
So naweza sema hivi. Hebu jaribu kutoa hii jacket. Na usiweke kwa mfuko ya nyuma.
Nini?
Tunatoa jacket.
Sasa unanitoa hivyo.
Atoi.
Sirai mimi, kwani mimi nimekunyima kutoa? Mbona nitoe nguo kwanza?
Toi jacket pia na atoa.
Nivurute. Ah, nasikia uchungu kitoa.
Achana nao basi kama imekataa. Hata naona hii maji mko nayo. Hiyo maji kwa sababu unaona huu ndio uko na imani.
Mm.
Mwagilie maji.
Nimwagilie.
Eh, iko na imani na ndio sasa unaweza kutoa jacket.
Na nimwagilie.
Ana ni pepo.
We, shindo katika jina la Yesu.
Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Ni hivyo.
Hiyo imetosha.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Najaribu kumtoa.
Nimtoe.
Nani tukelele?
Hii sweta ndio kio ya huyo mganga. Hiyo queen wako.
Queen wangu.
Hii ni
Ulikuwa unafanyia kazi Queen?
Mimi sijafanyia queen kazi.
Unafanyia kazi Queen?
Hii nini ni jacket ya hii ni yake, hii ni kio yake.
Eh?
Nini nanitoroka?
Naona kitu kubwa ina happen this side nyingine. Twende.
Lakini mimi sikuwa najua na queen.
Karo, twende.